Naitwa Clemens Joseph, ninatokea Moshono.
Ndio. Mm.
Kwanza nianze na iliyokuwa changamoto kwangu.
Ndio.
Mimi ninafanya kazi, lakini nilitamani siku nyingi sana niwe na shughuli nyingine ya kufanya kama biashara ili niwe na kipato mbadala.
Ndio. Ndio.
Na jambo hili nimekuwa nikijadili na rafiki zangu ambao pia wanafanya kazi na wamefanya shughuli za namna hiyo.
Mm.
Sasa tunapokaa tunapanga tufanye, wao wanaenda wanafanya.
Mm.
Lakini mimi ninavyokuwa sasa nataka kwenda kufanya, napata uzito usio wa kawaida.
Mm.
Kila nikisema nianze nasikia uchungu kwamba kwa nini nianze niende tena kufanya biashara.
Mm.
Yaani nasikia kama ninaenda labda kunyongwa hivi.
Mm.
Naahirisha, naacha, nasema acha nibaki na kazi yangu tu.
Mm.
Lakini kazi tunafahamu ni baraka, lakini pia tunapokuwa na vipato vingi pia hata maisha yanakuwa mazuri.
Mm. Mazuri. Amen.
Kwa hiyo nikatamani sana kwamba niwe nafanya mambo mengi ili pia hata kuboresha maisha yangu.
Mm. Amen.
Lakini kila ninavyoanza sasa kwenda, na wala tatizo halikuwa mtaji, nashindwa kabisa, ninasikia kwamba napata uchungu, sitaki nifanye shughuli tofauti na ya kuajiriwa.
Mm. Ndio. Amen.
Kwa sasa likawa jambo hili linanisumbua muda mrefu. Wenzangu wameanza
Kwa muda gani imeusumbuka? Kwa muda gani hiyo hali imekusumbuka?
zaidi ya miaka 10.
Mm.
Wenzangu wako mbali sana.
Mm.
Basi nimefika ibada Jumapili iliyopita kule Kosata Moshi.
Kule Moshi. Hebu kwanza mpigie Yesu makofi. Ehe.
Amen.
Ndio.
Basi nilipofika kwenye ibada nikapata neema.
Mm.
Kukawa mtumishi wa Mungu kuna hitaji alikuwa nalo ambalo ameleta kwa kanisa.
Mm. Kwa kanisa. Ehe.
Hitaji alitaka kununua kinanda, kilikuwa kimeungua.
Okay, kinanda ehe. Ungua. Ehe.
Basi akawa anataja kama harambee hivi, lakini anataja watu waseme kiwango wanachoweza kumtolea Mungu.
Ndio. Kumtolea Mungu. Mhm.
Sielezi process yote, lakini kwa viwango vile alivyokuwa ameanza navyo, bado nikajisearch nikaona sikuwa na capacity.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliposhuka akafika kiwango changu, nikasikia moyo ukafurahi.
Amen.
Mara moja pale nikachangia pale pale, sikutaka iwe kama ahadi.
Amen. Amen.
Basi mtumishi akasema kwamba huyu amekuja mara ya kwanza, alafu ameshiriki hii, Jumapili atakuja na ushuhuda.
Ehe. Ehe. Hey, mpe Yesu kwanza makofi.
Bwana asifiwe. Basi
Ehe.
na mimi nikapokea, nikasema Mungu iwe kwangu kama mtumishi alivyonena.
Amen. Amen.
Basi ilipofika Jumatatu nikasikia msukumo sana wa kwenda kutafuta sehemu nayoweza kufanya biashara, na msukumo mkubwa sana.
Ndio. Amen. Mm.
Na Jumanne nikatafuta muda sasa, nikazunguka kwa ile biashara nilikuwa natamani kuifanya, nikazunguka nikapata sehemu.
Mm. Mm.
Ile sehemu nikachukua wale wale wenzangu nilikuwa najadili nao, nikaenda nikawaonyesha.
Mm.
Wakasema hii sehemu ni nzuri sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepata amani kabisa. Nikamtafuta mwenye sehemu hiyo, tukapatana, na vile vile leo ndio ninaenda kulipa hiyo sehemu, I mean kulipia hilo pango kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara, na najisikia amani na huru kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo biashara, na naamini kwamba sasa Mungu amenifungua.
Amen. Mpe Mungu makofi. Mpe Mungu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kupitia maombi na pia kushiriki katika kumtolea Mungu, basi Mungu amekutana na hitaji langu, ndipo nikasimama leo kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama tunavyotakiwa kufanya.
Mm. Amen. Mpe Mungu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Mungu makofi.